Tunafunza wakulima wetu kuhusu mbinu za ukulima ambazo ni mzuri kwao, ni mzuri kwa udongo yao na ni mzuri kwa mazingira. So part of the technologies that we are promoting ni mambo ya composting, mambo ya kutumia bokashi, mambo ya kutumia BSF kulisha kuku zao, because it is a food system project, haina specific value chain. So tunawafundisha jinsi ya kulima vyakula aina na aina.
We are also big on issues of climate change, and we advocate for use of renewable energy like biogas and energy cooking stoves.
Specifically on the issue of nutrition, after they produce, we train them on how to consume. The third one is the issue of market. And then lastly, the issue of policy, which is being handled by KENAFF, that's Kenya National Farm.
We also do something called carbon credit, CRU. When a farmer plants trees in coffee, those trees feed on carbon, which is becoming a hazardous in our environment. Na hizo miti zikikula hizo, ikifeed kwa hiyo carbon, itakuwa ina purify our environment.
The first output deals with promoting agroecology, that is basically sustainable land management practices such as conservation agriculture, soil and water management, amongst others. Our second output is on nutrition. Therefore, we aim at promoting nutritional needs for our communities and our farmers.
Since the aim of our project is to basically reduce on farm inputs and increase the production for our smallholder farmers. Generally, I believe our farmers are going to learn a great deal from the technology packages that we are implementing out of the 13 agroecological principles.
Kwa majina najulikana Lea Malongo, mimi ni mkulima wa ADS. Hii ukulima imenisaidia, mbolea ya compost imenisaidia sana. Nilikuwa naumia hapo beleni sana sana kwa sababu ya mbolea ya kizungu. Lakini jinsi nilipojua kuhusu kutengeneza hii mbolea ya manyua imeniokoa sana, kwa sababu saa hii watoto wangu hata walali njaa kwa sababu juu ya mboga.
Mimi nikiwa mmojawapo kama mkulima, hii mradi ya Asasi Farm inasaidia wakulima haswa kwa upande wa gharama. Kwa mfano hii mbolea aina ya Farm Juice ni mbolea ambayo tunaipata kwa njia ya urahisi kutokana na mimea ambayo iko karibu na sisi. Tunaitumia kunyunyizia mboga. Haswa imetusaidia kupunguza gharama za kununua kemikali za sumu kutoka madukani. Sasa hii mbolea imefaidi watu wengi haswa upande wa Kimilili ninakotoka. Na
Ni Bramwell Wanjala. Mimi huwa natumia biogas. Na nimeona ya kwamba biogas inasaidia sana kuliko kuni. Kuni iko na carbon monoxide nyingi yenye inaleta madhara mengi sana kwa watu. Lakini biogas mahali penye unafanyia upishi hakuna moshi hapo.